Sasa tuelekee Kwale ambapo washikadau wa masuala ya utafiti na kilimo katika kaunti ya Kwale wanapendekeza mmea wa mwani kufanywa zao la kibiashara. Wadau hao kutoka taasisi ya utafiti wa masuala ya baharini na uvuvi KMFRI na shirika la Plan International wameitaka serikali kuunda sera itakayowasaidia wakulima wa mwani kufaidika kiuchumi. Wakizungumza katika fuo za bahari ya Mkunguni huko Msambweni, wamesema kuwa hatua hiyo itawawezesha wakulima kupata soko la bidhaa zao nje ya nchi. Takriban wakulima 800 wa kaunti hiyo wanajihusisha na kilimo cha mwani kupitia mradi wa miaka 3 wa Cosme unaotekelezwa katika eneo la Pwani.
Mwani peke yake, lakini sasa hii tumeongeza ujuzi bora. Sasa hii tu huo upanzi wa mwani tunatengeza bidhaa kama vile lotion, chakula, vyote hivyo vinatokana na mwani. Mimi kama mama najivunia sana kwa sababu ya huu mwani. Vile ambavyo tunaona hivi hizi bidhaa hapa tukitengeneza tunauza, si kuwa tunatengeneza tunakula, tunauza na pesa tukipata, tuna akaunti yetu sisi watu wa mwani, tuna akaunti yetu, tunapeleka pale kwa akaunti yetu, tunaongeza tena mapato.
Ni kitu kizuri ambacho kinawezesha wakulima wetu kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ni mmea ambao unakuzwa baharini, haihitaji chochote cha kuongezwa. Mkulima akishapanda baharini inabaki pale siku 45, mkulima anaweza kurudi kuvuna. Seaweed bado inaonekana ama inatazamiwa kwa policy ya Kenya kama samaki, lakini tunajua ni mmea na tungependa kuona kwamba imewekwa kama mmea ule ambao ni wa mapato, yani cash crop, kama zile cash crop zingine kule kama coffee, tea na zingine.
Kwa mfano, wakati wa kusi kuna wale ambao hawawezi kama kuna wale ambao ni wavuvi ambao hawawezi kwenda baharini kuvua, lakini ukiwa upande wa ufuo wa bahari karibu na ufuo, kama unaweza fanya kupanda mwani, inakuwa ni kitegemeo tofauti ama njia tofauti bora. In this country we're barely scratching the surface for the potential for seaweed farming within the country. So we do propose that with efforts to expand seaweed farming in areas which are suitable along the Kenyan coast, then we shall be able to use it as a cash crop and add more value that can increase income to the community.
Kama serikali yetu inaweza kutusaidia ili hawa wakulima ambao wanatengeneza hizi bidhaa kwa njia ya chini, kama wanaweza kupata cheti ambazo zinaitwa KEBS, ili waweze kuwa kwa soko ambayo wanaweza wawania ili wafikishwe kwa supermarket, sana sana kama cosmetics ama sabuni ama hizo vitu zao zikifikisha kwa supermarket, kila mtu anaweza i-access. So that means soko itaenda juu, demand itaenda juu na watatengeneza.